The first time namuona ilikuwa 2017 tukiwa wote ni wafanyakazi wa mwendo kasi. Yeye akiwa kama cashier, mimi nikiwa kama mtu wa IT support. Japokuwa wote tulikuwa kampuni moja ya Maxcom Africa ambayo imefahamika sana kwa jina kama la Max Maripo. Ya, lakini ilikuwa ndo mara kwanza kuonana na nilimuona kwenye kituo kwa sababu alikuwa ni moja ya cashier ambayo yuko katika ruti yangu, yani katika moja ya vituo ambavyo mimi navimonita.
Yaani akijaga pale kwenye vituo vyetu utasikia yani anawachekesha, mcheshi, alikuwa vitu kama hivyo. Afu ni mtu ambaye labda akiwakuta pale, vipi mbona mmekaa mmesubasuba, ataambia, yani atawachekesha, atawafanya amui idle yani.
Kwa hiyo nikamwona mara kwanza nilimuona.
Lakini tulikutana ilikuwa ni kawaida tu. Mimi naona tu ni kama mtu wa IT, labda tukiwa sisi makeshia kuna tatizo kwenye network nini, wanakuja pale wanatengeneza. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, yeye mwenyewe ndo akaja. Sasa obvious lazima wale walikuwa na namba zetu. Wana communicate sana na sisi watu makeshia.
Anachoweza kumwahidi Marry ni upendo na amani mpaka kufa. Hicho tu. Vingine vyote najua vitakuja, lakini tukiwa na upendo na amani kila kitu kitakuja.
Katika maisha yetu ya ndoa, nitampenda, nitamjali, nitamheshimu. Yaani nitamtunza kama anavyostahili kutunzwa baba. Yaani nitampenda, nitamjali sana. Vitu vyangu vya muhimu kwenye harusi ni kuna gauni. Nimeamka saa 11. Nikaenda saluni. Nikafika pale nikaanza kupambwa, nikafanyiwa makeup mpaka saa 3 nilikuwa nimemaliza. Tukawa tumekaa tunasubiria watu wa gauni walete. Nao nashukuru Mungu hawakuchelewa sana, wakafika on time.
Niliamka saa 7 usiku kwa sababu nilikuwa nina pressure sana kutokana na kwamba mpaka imefika jana saa 12 asubuhi sijapata nguo naenda kuvaa, nikawa na pressure, lakini uzuri na nikaipata kweli mapema saa 12 jamaa akaniletea. Nanywaga saluni moja tu ambapo kinyozi wangu huwa namuamini ananijulia.
Ile style ya kulishana keki hatukupanga. Sasa sielewi, sijui tulikuwa na uoga mbele ya wazazi. Mimi binafsi nilikuwa natamani nimlishe style nyingine tu ya kipekee. Lakini Mr alivyoanza kunilisha vile afu nikawaza sijui ni uoga, nikajikuta na mimi automatic namlisha style ya kawaida sana. Mpaka Mr alichukia akaniambia, kwa nini hivi? Basi nikamwambia okay.
Haya sasa twende hapo kati. Twende. Twende. Bado sijaona. Twende, twende.